Eyo mambo vipi faji yetu wa Fety Media, ni muda mwingine tena na siku nyingine tunakutana hapa hapa Fety Media. Basi nichukue nafasi hii tena kukumbusha kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe na pia ku turn on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa una view video kutoka Fety Media, bado hujasubscribe, bado huja turn on notification, yani kile kibatani cha harama ya kengele pale kukiswitch on ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu moto moto kutoka Fety Media. Fety Media pia ndo kama unajiunga mara yako ya kwanza kabisa, kuna video nyingi nyingi sana ambazo ziko na mambo mengi mazuri mazuri. Kwa hiyo nikusii tu uende kuview ili upate kujua yapi yalikuwa yamejiri huko Fety Media na uendelee kutufuatilia yapi ambayo yanakwenda kujiri hapa Fety Media. Na pia niendelee kukumbusha siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kujadili swala zima ambalo limeshika hatamu katika mitandao ya kijamii. Ni habari kubwa na nzito ambayo inawahusu wanadada wawili ambao katika industry moja ya muziki na pia naweza kusema hata Bongo Movie, sababu wawili hao washafanyaga na masuala ya acting ya hapa na pale. Si wengine hapa namzungumzia The African Princess mwenyewe, mama la mama mwenye lebo yake, mwanamke wa kwanza kabisa kufungua lebo yake binafsi, na dada yetu pale Shilole, mama mwanamuziki mjasiriamali na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo anajihusisha navyo. Kama nilivyokuambia, siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kulizungumza hili jambo kiundani zaidi. So fuatana nasi ili kwenda kuyajua mengi kuhusiana na swala hilo la Nandy na Shilole. Bro, habari yako?
Salama salama. Mungu anasaidia, tunapumua na tuna afya njema kabisa.
Sawa sawa. Basi nakupa nafasi hii waambie lolote kabla tujakwenda moja kwa moja katika lile jambo ambalo limetufanya tukutane tena kwa siku ya leo kulijadili hapa Fety Media. Waambie wafuatiliaji wetu wa Fety Media hapa.
Ni kwamba dunia nzima na nchi nzima inatambua umuhimu wa Fety Media kwa kipindi hiki. Ya kikubwa tu kama hujasubscribe, subscribe hapo Fety Media, utapata kujua habari nyingi sana kiundani na kiuhakika zaidi. Ya ukisubscribe pia usisahau kubonyeza kaalama ka kengele kale kanakuaga pale kwa pembeni pale. Kwenye maandishi yale mekundu subscribe kwa pembeni pale unakabonyeza kale kanakurahisishia kupata habari kwa haraka zaidi, na pindi zinapoingia tu kengele na kugongea ding, ujue hapo Fety Media huko kumekucha. Yeah.
Sawa sawa. Katika industry ya Bongo Flava kwa upande wa ndugu zetu hawa wanawake, ubavu wetu wa pili, kulikuwa kunaonekana ni industry ni upande ambao mgumu sana kusapotiana wao kwa wao. Ili swala wewe unaizungumzaje? Unaizungumziaje?
Hilo swala ni kwamba, na ndio maana unakuta wanawake walikuwa wachache sana katika game kutokana na walikuwa wasapotiani. Ilishazoeleka kwa wanaume. Unajua wanaume siku zote katika masuala ya muziki ni watu ambao wanabebana sana na wanasapotiana, na ndio maana ukiangalia hata idadi ya wasanii ambao wametoboa ni asilimia nyingi ni wa kiume. Yeah.
Lakini pia kwa nyakati hizi tumeona kuna tofauti kidogo katika game hii la Bongo Flava. Tumeona wanamuziki wa kike wanazidi kumiminika leo, kila leo, a day after day wanakuwa wengi zaidi. Pengine unadhani ni kitu kipi ambacho kinachangia kwa wanamuziki hao wanawake kuwa wengi sana siku baada ya siku kwa upande wa Bongo Flava na hata kwenye masuala ya rap?
Yeah, washajua kwamba wanawake tunaweza na kila kitu. Hata ukiangalia rais wetu wa sasa ni mwanamke. Yeah, so wanawake izoeleke tu kazi yao ni kupika, lakini baadhi ya kazi itabidi tusaidiane.
Pengine unadhani pia hata nafasi ambayo yuko nayo sasa hivi rais wetu mpendwa Mama Samia pale imewa encourage wanawake kuendelea kujiunga katika sekta tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaonekana mara nyingi kwa miaka iliyopita ni za wanaume peke yao.
Ndiyo kabisa, ni hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa sana, na tutategemea kuona mengi sana makubwa siku zinazozidi kwenda.
Kwa upande wako kama wanaume, huko nyuma tulikuwa tunaona wazazi wengi walikuwa na base kwamba kusema miziki
Ni uni.
kwa ujumla ni uhuni, sio kwa upande wa kike wala kiume, lakini pia ikionekana ndo anafanya mwanamke zaidi, atokana ni muuni na mtoto ambaye ameshindikana. Wewe hilo swala unaizungumziaje?
Walisemaga kuna digitali na nini analogi.
Analogi.
Ehe. Kile kilikuwa ni kizazi ambacho cha analogi na sasa ni digitali, na wanaona kabisa umuhimu na mafanikio. Ukimwangalia kama Nandy ni msanii ambaye ana hela nyingi sana, ila ni msanii wa kike. Kitu ambacho kimemuingizia ni muziki.
Fuatilia tu.
Pengine unadhani kwa nini wazazi wetu kipindi hicho walikuwa wana blame sana kwamba muziki ni uhuni?
Pia kuna mimi naweza nikasema pia muziki wa sasa umechange, muziki wa sasa umekuwa na hela tofauti na zamani, watu walikuwa na majina, alafu ukiangalia na vile mavazi ambayo wanavaa, ukiangalia wakina dada zetu wale ndio vile yani walikuwa wanaweka kama ni uni, lakini kwa kizazi hiki japokuwa wanavaa mavazi yao inaonekana kawaida kwa sababu ishazoeleka kwa wazungu. Ukiangalia Rais wa zamani wewe ukiangalia nyimbo zake huwezi kuangalia na mzee wako yupo hapa.
Lakini pia na sasa hivi kwa inaonekana kwamba na pesa imechangia kuwashawishi wazee wetu wapate kuamini katika swala zima la muziki si uhuni bali ni kazi kama kazi nyingine.
Ya, imechangia hiyo kwa kiasi kikubwa, ni mafanikio ambayo wanapata ukiangalia ya nani ana magari, ana malenji si manini, yaani ana mavitu kibao ya samani. Sasa wewe utamkataza kweli mtoto kufanya muziki wakati anajipatia kipato? Yeah.
Basi tukibezi kwa msanii huyo pendwa wa Bongo Flava kwa upande wa kike, hapa namzungumzia Nandy. Kuna habari ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii akiwa amejirekodi short video on IG yake akitoa ile appreciation, yani akitoa nani yake kuhusiana na dada yetu ambaye juzi kati tu alikutana na majanga ya kuvunjiwa ofisi yake ya Shishi Food pale karibu na Leaders, karibu na uwanja wa Leaders kule Kinondoni. Lakini Nandy leo ameshow kwamba ameonyesha kitu kwamba dada yetu ni mtu ambaye anapambana na kuna yani ametoa ushauri mwingi kwa mabinti ambao wanachipukia kwenye sekta mbalimbali, kawashauri kutokana na dada yetu pale Shilole. Pengine una jambo lipi la kumzungumzia Nandy kutokana na kitu ambacho amekionyesha katika live kabisa katika mtandao wa kijamii juu ya Shilole?
Yeah, ndio inavyotakiwa wasapotiane, na kupitia yeye kuna mwingine anaweza akaona Shilole kafanya hivi afu ameona kwa Nandy ushaona. Na mwenyewe anapata akili ya kufanya kitu fulani. Ya, ukiangalia Nandy na Shilole ni watu ambao wana mafanikio na wanazidi kwenda hivi yani ushaona. Ukiachana na muziki wenyewe wategemee muziki tu, japokuwa muziki ndio umewapa hela.
Na kuwapa majina hata biashara zingine.
Ya, na biashara nyingine. Yani ndio maana nakwambia muziki pia unasaidia kwa sababu mtu akishaona pale Shishi Food pale Shilole nini, mtu wa kawaida afu ni shabiki anaenda kula. Hata kama alikuwa hana njaa, ushaona. Hivyo.
Pengine tutarajie kolabo yoyote kati ya Shilole na Nandy kwa haya mambo ambayo yanajiri kwa mitandaoni.
Ya, inawezekana kwa sababu wote si ndo nani, ni kitu kimoja. Alafu wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Ya, yote inawezekana kama sio collab ama kushirikiana katika kazi hivyo yani unajua wanavyokaa pengine wanashauriana, mimi nifanye nini, nifanye nini chezea, nifanye nini kuwa bilionea. Baadaye tunaweza tukapata kina watu kama kina Diamond kwa upande wa kike, yani watu wenye malebo makubwa afu majina makubwa Kiafrika, wasanii kama hao ndio tunakoelekea.
Sasa kuna watu wakashuka pale katika ile video nani na kucomment kwamba hauna lolote, wewe ni mnafiki tu. Na kitu kingine unachokihitaji wewe ni kwenda kula chakula cha bure, upate ubalozi, utangaze Shilole, Shishi Food, ukapate kwenda kula chakula cha bure. Wewe unawazungumziaje watu hao ambao wanakuwa wanamdisi Nandy hivyo?
Kikubwa ni kwamba anazingua, afu unakuta anamdisi afu amewazidi mafanikio makubwa sana. Sasa nani ataenda kula chakula cha bure wakati mtu anamiliki magari?
Wanakuambia tu ubalozi.
Sijajua, haiwezekani kitu kama hicho kwa sababu hata mwenyewe pia anajiweza. Na watu kama wale waga hawatafuti ila wanatafutwa. Washakuwa na majina yao. Kwa hiyo Shilole akiona hapa nani anafaa anamchukua tu fresh. Afu anaweza kufanya tu kishikaji kuliko hata watu ambao wanadhani pengine labda wanadhani anatafuta balozi ili apate hela, ila wale pia msanii kwa msanii wanaweza kachukuana tu, njoo nipigie hapa balozi hivi na hivi. Poa.
Basi mimi nikushukuru sana. Na pia nikusupport kwa upande huo.
Asante sana.
Tumeona wasanii wengi tu, sio Nandy tu kumsupport Shilole branch yake mpya ambayo amefungua Kijitonyama. Wasanii wengi wa Bongo Movie, wa Bongo Flava wamemsupport Shilole. And basi nimalizie kuendelea kukumbusha tu kwamba bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kuisubscribe, kuturn on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fety Media. Kama unajua Fety Media tupo kwa ajili ya kuletea habari moto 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 ambazo zinakuwa na kuimarisha wewe na kupata habari tofauti tofauti za kufundisha hapa hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.